Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Kwa majina naitwa Edwin Kabide, ni mwigizaji. Kiukweli tu awali ya yote mimi niwashukuru sana Azam TV kwa swala la kuweza kutuletea mashindano haya ambayo kwa muda mrefu sana kwa Tanzania tulikuwa hatuna mashindano kama vile haya ambayo tumeona juzi watu wameibuka washindi na tuzo zimekwenda mikoa mbalimbali ikiwemo na mkoa wa Mwanza, Arusha, Mbeya na Dar es Salaam pia tuzo ambapo zimekwenda. Lakini nitaka tukuzungumzia kitu kuhusiana na uandaaji wa tuzo hizi. Cha kwanza mimi naamini sana kwamba uandaaji wanauelewa kwa sababu sinema zetu, filamu, festival ambazo zimeendelea kutrend, leo ni season ya pili ambayo tukianza na msimu wa mwaka jana alichukua Gabo na leo tumeona amechukua mtoto mdogo. Sasa nataka kuzungumza kwamba kuna vitu ambavyo vinakuwa vinajirudia sana kwenye uandaji wetu, sijui ni kwa nini. Kwa sababu mashindano haya yameleta mvuto, lakini mvuto unakwenda unapotea. Tukianza katika mshindi aliyechukua ambaye ni mtoto mdogo, tumeona amechukua mtoto, unaona best actor pamoja na actress wamechukua ni watoto. Sasa hii hapa naona kama vile inatuvunja nguvu kama waigizaji na inatuondolea ile morali ya kufanya kazi kama hii hapa. Kwa sababu gani? Tukianza na mashindano ya TMT tuliona season 1 walimpa mtoto mdogo, lakini watu walidoubt wakasema kwamba yule mtoto anaweza akawakilisha vipi kitu kama hiki hapa hivi. Na ilituchukua muda mrefu sana kufanya kitu kama hiki hapa hivi, lakini tukaona sinema zetu walipokuja wakafanya vile, lakini leo tumeona tena amepewa mtoto. Sasa tunakuja kujiuliza, je, haya mashindano ni makubwa na haya ni mashindano kidunia yanafahamika, maanake tunatakiwa tumpate balozi ambaye atakayeweza kwenda kuwakilisha vyema. Sasa kategori zipo, tuliona waliweka kategori, kwa kategori ya mwigizaji bora wa kiume, mwigizaji bora wa kike, sinema bora, director na kadhalika. Walishindwa nini kuweka tuzo ya mwigizaji chipukizi? Walishindwa nini kuweka tuzo kwa ajili ya watoto wadogo washindane wao kama wao watoto? Na ndio maana unaweza ukaona kitu kama vile cha ajabu sana, lakini ndivyo ambavyo inavyokuwa. Tumeona Johari pia aliguswa na swala hili na aliongea kwa uchungu, lakini unaweza ukasema kwamba kaongea kwa uchungu labda kwa sababu ni muda mrefu amekuwa kwenye tasnia hajachukua kitu kama vile, lakini hapana, ni ukweli tu kwamba ulioje ukamlinganisha mtu mzima alafu na mtoto, ni vitu ambavyo ni tofauti. Watoto walipata hawe na kategori yake binafsi, lakini na watu wazima pia tushindane kama watu wazima, wote tulikuwa kwenye mashindano kama vile hayo. Tukiona Wema Sepetu pia, Wema amelizungumza swala hili na kalizungumza vizuri kabisa. Ile inaonyesha jinsi gani watu ambavyo wanakuwa na uchungu, alafu tasnia inaharibiwa. Tasnia inaharibika kwa sababu ya kutokuwa na mipango mizuri, lakini malengo yanakuwa malengo mazuri, lakini mipango yao inakuwa mibovu, inakwenda kutuvunja nguvu kama waigizaji, tunashindwa nini cha kufanya. Kama nilivyozungumza hapo awali, ni kwamba tayari mtoto amekwisha chukua tuzo na ndio anakwenda kutuwakilisha. Lakini narudi kwenye changamoto. Sina hakika zaidi kama yule mtoto anaelewa changamoto za tasnia ya filamu Tanzania. Tukianzia toka mwanzo kulipoanza na wakina Bishanga, tukaja wakina marehemu Steven Kanumba, changamoto walizopitia na mpaka wanaondoka na kurudi kwa tasnia inarudije, sina hakika zaidi kama huyu mtoto anaweza akazungumza kwa namna ya kuiwakilisha Tanzania na tasnia ya filamu. Amechukuliwa mfano, amekwenda Nigeria, tumeona walienda waigizaji wameenda kuwakilisha Nigeria kwenye sehemu kubwa kubwa, atatakiwa aende akawakilishe nchi zingine nyingi nyingi. Sasa sijui atazungumza nini, sijui wao walilenga nini. Haya yaliwakuta TMT, lakini leo pia amekuja hapa hivi, lakini sitaki kusema kwamba ni kitu kibaya, lakini wao walipaswa tu waweke category. Upangaji wao mimi sijui, kuna mashaka pale kwenye bodi yao, kwa sababu tukiangalia kwa upande wa tuzo zilizotolewa, kuna tuzo iliyotolewa ya filamu mkoa wa Mwanza, ilitolewa kwa ajili ya jiji la Mwanza tuzo, ikaambiwa kwamba hii ni tuzo ya filamu ya Mwanza, lakini filamu ile sio ya Mwanza, filamu ile ni ya Shinyanga, lakini tuzo yake imeandikwa ni ya Mwanza. Sasa unaweza ukaona jinsi gani ambavyo wanashindwa kuwa makini na kila ambacho wanakuwa wamekitazamia kiwafikie watu. Tuzo imeandikwa ni filamu ya Mwanza, ni tuzo ya Mwanza, ndivyo ambavyo ilivyo. Sasa Tunapata ukakasi kidogo kwa sababu kwenye jiji la Mwanza pia imeleta shida kwa waigizaji. Wanafahamu filamu zote za Mwanza zilikuwa zimeingia filamu 8 na zote zimetoka, hazikufika kwenye fainali. Ziliingia tamthilia 2, zote hazikuweza kufika kokote kule. Zilishia kwenye nani huko kwenye mtoano zilikuwa zimetolewa, lakini mwisho wa siku ikaletwa tuzo ya mkoa wa Mwanza. Sasa tuzo ya mkoa wa Mwanza ina maana ilikuwa imekwisha andaliwa kabla. Kwa nini isiwepo kama filamu ya Mwanza isipewe moja, lakini ikaenda kupewa filamu ya Shinyanga? Unaelewa eh? Filamu ya Shinyanga alafu tuzo imeandikwa Mwanza. Sasa hiki tu kinanipa wasiwasi kwamba vile kile wanachokifanya kilikuwa na shida. Sawa. Hatukatai ya kwamba tayari tuzo ndio imekwisha kwenda, lakini najaribu kuangalia filamu iliyotoa tuzo. Filamu iliyotoa tuzo ni ya kitoto tuseme. Kwa sababu hata sio uasilia kwamba kuona mtoto kamuoa mtoto mwenzie, sio uasilia. Lakini kwa sababu tu ni kuvutiwa na watu wakavutika hivyo wakaweka, lakini kuna watu wamefanya sinema. Watu wamefanya sinema nzuri. Ukiangalia kama movie aliocheza mtu kama Wema. Ni Wema wamecheza ndio wamepambana. Watu wameumana kweli kweli ndio kwa uwezo wao wote. Ukiangalia kuna sinema kama Brother K. Ile sinema imefanya vizuri, ni watu ndio wameumana kweli kweli. Watu wamefanya vizuri, lakini tunakuja kushangaa kwamba tuzo inakuja kwenda kwa mtu ambaye hana chochote, ulikuwa ni kama ni utoto, ni kama maigizo tu yale kwamba ni baba, kama tulikuwa tunaona shuleni tunatoka tunajenga vijumba kuna huku huyu baba huyu mama, basi wewe umekuwa baba umemfukuza mtu kaja hapa akachukua tuzo. Sasa hii inakuwa ni kama vile unakuta dodo, ina maana unavunja moyo kwa wasanii wengine ambao wanaweza wakafanya vizuri. Ina maana tunakwenda wapi? Ushauri wangu kwa waandaaji wa Azam TV ni kwamba kuna shida. Kwa mfano kwenye bodi ile ambayo wanaokaa wao kuweza kuangalia zile tuzo na kuchambua. Hebu kwanza waangalie ni msanii gani ambaye sinema yake imo inashiriki kwenye mashindano. Wasishirikishe wasanii ambao wako kwenye mashindano. Unaweza kujikuta ukamchukua, kwa mfano labda unamchukua labda mtu labda kama Mona Lisa aje kwenye kujaji, awe jaji au labda ni mtu wa ushauri nje na yeye sinema yake imo kwenye mashindano vile vile. Aidha labda unamchukua labda mtu kama Wema au unamchukua mtu kama nani, mtu ambaye yoyote yule ambaye unakuta yuko kwenye mashindano. Ile pale tena unakuwa umeshaharibu ladha ya mashindano, kwa sababu naye atakapokuwa akijaji, aidha akitoa ushauri kwa wenzake, atatoa ushauri kwa maana ya kwamba sinema yake imo pia. Unaona? Ili basi washirikishwe wasanii ambao hawapo kwenye mashindano. Uangalie kwa mfano kwenye mashindano haya hapo hivi, mtu kama Lei kuwepo. Mtu kama Lei ni mwigizaji mkongwe, pamoja na mwigizaji mkongwe, Lei ni director mzuri. Lei ana muda mzuri kwenye sanaa, ana muda mwingi kama ilivyokuwa tumemwona Rich Mtambalike ameingia kwenye bodi ya filamu Tanzania, kaajiriwa pale. Kwa hiyo ni kwa sababu ya ule uwezo wake mkubwa. Kwa hiyo mtu kama Lei sio mbaya kumleta kwenye benchi la hao watu majaji, kwa sababu Lei hayuko kwenye mashindano. Lei hajaingia kwenye mashindano kategori ile. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya judging nzuri, ana uwezo wa kufanya judging kwa mtu ambaye akajua kabisa kwamba huyu ana haki ya hiki, kuliko tu kuchukua tu mtu mwingine bila kujua hiki, bila kujua hivi na hivi kidogo, hiyo inakuwa inatuvuruga. Waangalie watu wapo, kuna watu ambao ni malejendari, kuna watu wapo walimu ambao wanaweza wakasimama pale wakajaji vizuri. Nimemwona pale kuna mwalimu wetu, mwalimu nani huyu? Ni mwalimu mzuri tu ambaye tumemwona hata TMT alikuwa anafundisha watu vizuri, amekuwa akifanya vizuri. Kwa hiyo wachukulie watu kama vile wale watu ambao washiriki ili kusudi waweze kutufikisha kule. Alafu kitu kingine, hebu kama wameandaa majaji wafanye kama majaji na wasiwe na ule upendeleo. Haki ifuatwe na haki ifuatwe, lakini sisi tunalia na hii kategori ya watoto wawe peke yao. Hata kama kashiriki kwenye filamu, kwa nini watu wa comedy wako wana kategori yao? Basi kama hivyo si wangeingia kwenye kategori hii, basi tukamenyana nao. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo tu, waweke watu ambao wana uwezo, watafute watu kama watakuwa wanaonekana hawapo, basi wachukuliwe hata nje. Awepo tu mtu ambaye anaweza akaangalia na akaamua kitu kama hicho, na nafasi hizo ziweze kutolewa. Azam kwa kufanya hivi, mimi na imani mwakani kwa hayo tuliyosema, hayawezi kwa kwamba ndo tumemaliza sasa malalamishi yetu, hayawezi kusema kwamba tutakuwa tumeishia hapo, ila kadri tunavyokwenda tutakwenda tunabadilisha kwa yale kidogo mazuri, tutakwenda tunapunguza na kwenda tunaongeza vile vile. Kwa hiyo sisi tunapokuwa imetokea hivyo tunasema hivyo, lakini washirikishwe tu wasanii ambao wana uzoefu na uwezo na watu wamesomea miaka 20, watu wamo kwenye game, kwa hiyo wanakuwa na taaluma. Kiujumla haimaanishi kwamba sisi wasanii wa uigizaji Tanzania kwa kwamba tuna ugomvi na Azam TV, aidha hatupendi hiki kinachofanyika.
Lakini ni kile ambacho tunaona kwenye tasnia kwamba kimekaa vibaya, tuna wajibu wa kukizungumza, tuna wajibu wa kusema nini tunataka, na ndio maana unaona tumetoa maoni pia. Umeona, eh? Lakini basi kama kuna mtu alizungumza vibaya mwanzoni pale pale kwenye tuzo, kwa mfano unaona kuna watu walipaniki kidogo pale kwenye tuzo, ni kwa sababu ya siku hiyo hiyo mtu anazungumza akiwa bado ana ile gesi, lakini tunapenda kile mnachokifanya na tunawapongeza, ila isipokuwa yale tuliyoyazungumza yafanyieni kazi na tuendelee tu kwa upendo. Tunapenda sana kazi zenu